Kuja haraka, nawahitaji sasa hivi.
Niache. Niache. Mama! Nyinyi akina nani?
Asanteni sana vijana wangu, mmefanya kazi nzuri. Naaminia sana. Okay boss. Asanteni kwa kazi nzuri. Guru, twende.
Niache.
Shika twende.
Niache.
Twende.
Niache. Nyinyi akina nani?
Sawa sawa, twende.
Niacheni.
Umejileta sio? Wewe nani? Nauliza wewe ni nani?
Mwache ama nimalize huyu.
Aisha. Achana naye.
Mwindaji! Mwindaji!
Tulia. Tulia.
Boss. Kubaya. Twende zetu.
Tulia wewe.
Tulia twende.
Niache.
Tulia.
Tulia.
Niache.
Tulia. Tulia. Tufanye nini sasa?
Usijali Aisha, maisha hiyo. Ashakufa tayari.
Aisha. Jambo hili.
Poa.
Twende, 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 twende.
Mwanzo naombeni msamaha nyote kwa haya yaliyotokea, si kwa mapenzi yangu. Pili, namuomba msamaha mke wangu wa kipekee. Tatu, namuomba msamaha binti yangu kwa kumkosesha amani na kutoendeleza masomo yoyote. Nimeomba msamaha.
Kwani imekuwaje hata haya yote ikatokea?
Muulize huyo aliomba msamaha, yojua yeye.
Ehe, ilikuwa hivi jamani.
Habari za sasa mzee?
Nzuri sana. Ah, mwalimu, umeamua kututembelea leo?
Ndiyo, naenda kazi. Sio hizi kazi zetu.
Ni kweli hizo kazi zetu zinataka mwalimu atangulie, baadaye mwanafunzi. Manake akitangulia mwanafunzi anaweza akafanya mambo yake pale.
Ni kweli? Acha niwahi.
Mwalimu, niazime hilo gazeti. Nataka nikaangalie Kenya kunaendelea nini bwana. Manake huku kijijini tumepitwa na mambo mengi. Waweza sikia rais amegeuzwa, we hujui. Manake huku kijijini bwana tuko nyuma sana.
Ni kweli serikali imetusahau sana sisi huku vijijini, zaidi kwa mambo ya mawasiliano kidijitali. Kweli, lakini hilo gazeti nitarudia jioni.
Ah, basi kidogo upate kiamsha kinywa kisha ufululize mpaka ya shuleni.
Nashukuru.
Eh. Haya mwalimu. Mke wangu.
Kuna nini tena mume wangu? Na mimi nilikuwa napika.
Njoo.
Haya, kuna nini?
Ona hapa. Silikwambia wewe. Hizi shule ambazo zina majengo mabovu zivunjiliwe mbali.
Kwani zina nini?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Naona umetoka shuleni.
Ndiyo baba.
Haya, waendeleaje huko na masomo?
Endelea vizuri, hata tumeanza mtihani wetu wa kwenda kidato cha 4.
Vizuri. Ah, ingia ndani basi.
Haya baba.
Alafu niletee gazeti hapo juu.
Sawa baba.
Ah. Asante mwanangu. Ah, kidogo basi. Mwanangu. Nimebishana sana na mamako. Mimi namwambia hii ni ajali. Yeye ananiambia ni yale mambo ya mpira. Hebu nieleze wewe. Siwe ni msomi mwanangu. Nini sahihi hapa?
Wajua baba, watu wako tofauti.
Ndio.
Hata darasani tunafunzwa na mwalimu mmoja tu.
So adapt.
Lakini si wote watakao muelewa.
Kwa kweli hapo.
Kwa hivyo, kila mtu anaelewa kivyake.
Kwa hiyo wewe unaelewa vipi hapo? Nani mkweli hapo?
Baba, mimi naona nyote mko sawa tu.
Ina maana hata we hujui pia? Sasa unaenda shuleni kufuata nini? Hujui mkweli ni nani, hujui mwongo ni nani? Ina maana pia hujui kinachoendelea hapa. Ha? Sasa mimi nalipa karo, kumbe hata napoteza tu hapa.
Kuna nini hapa? Mtu na mtoto wake.
Kumbe mwanao hata ni mjinga.
Mbona?
Sinamuuliza, kumbe naye hata haelewi ni ajali ama ni mambo ya mpira.
We nawe, we bado uko na hiyo mambo ya hiyo gazeti tu. Wacha mtoto akapumzike nawe. Wacha mtoto akapumzike, ashatoka shule anchoka. Nenda kapumzike mama. Babako na ile gazeti.
We nawe sasa kama haelewi, sinapoteza pesa zangu huko shuleni.
Yuwaelewa pengine wewe venye umemuuliza. Mwangu we nawe pia.
Mimi naona hasara.
Na sasa kwenda hasara.
Hodi hapa.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Jana nilisikia kwamba unanihitaji.
Ndio. Kuna kitu hapa nataka unionyeshe. Hii inaonyesha nini? Hii hapa. Mana picha tu mimi. Naomba uniangalilie baba. Maana picha mapicha tu sijui ni ya nini haya hivi.
Si ni wachezaji tu hawa wenye walishinda ile Jumamosi iliyopita. So walichapishwa hapa kwa sababu ya nyinyi wenye hamna maredio mpate kujionea.
Ndio. Mimi basi sina jualo hivyo. Haya, asante baba.
Haya.
Haya. Basi kumbe Aisha ananiambia vitu hata havina msingi. Hata huyu kijana huyu. Ah. Kumbe elimu ina umuhimu wake bwana. Mbona sikusoma mimi? Sasa faida ya kufundisha mtoto ni nini? Nafundisha mtu lakini haelewi. Sasa nitageuza nia. Sitaacha hivi.
Tangu siku hiyo hapa nyumbani hapakaliki, hakuna amani. Yaani amekuwa kama mnyama.
Kwa nini kuificha siri hii? Mimi kama mjumbe inapaswa kujua ili nipate kushughulikia jambo hili.
Mimi naomba msamaha sana. Hasa kwa mwanangu Aisha kwa kumnyima haki yake ya masomo. Aisha mwanangu, nisamehe.
Hata usio na wasiwasi baba, mimi nishakusamehe. Natumai umejifunza kitu. Mimi sio kama sikuwa najua kukuelezea kilichokuwa pale kwa gazeti, ila sikutaka kuwakosea wazazi wangu, ndiposa nikasema nyote mko sawa. Ila tu tumshukuru Mungu. Na pia ningependa kumshukuru rafiki yangu wa kipekee, anaitwa Mwindaji.
Asanteni sana. Mimi naitwa Mbavu Mbili. Natoka kijiji cha tatu. Ni mwindaji maarufu sana. Nilikutana na binti kwenye mazingira ya kutatanisha.
Oh, mnasaidia na binti.
Nisingefika kwa wakati, tungelikuwa tunaongea mambo mengine saa hii hapa.
Asante sana babangu kwa kuniokolea binti yangu. Kama ungefika kwa haraka kwa kweli, nafikiri ningemkosa. Asante sana. Mungu akubariki.
Ni sawa kijana. Sasa ningempigia polisi simu aje amshike mzee Bakari na rafiki yake Hamisi. Ila hili liwe funzo kwa wengine wenye tamaa za kipumbavu.
Audio preview.